Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa sikumpoteza hata mmoja, bali nilifufuka siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Amen.
Amen. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo, mtu asijisifu. Kwa maana tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo, mtu asijisifu. Kwa maana sisi ni watu wa Mungu, tumeumbwa tutende matendo mema,
Waliweza kuingia katika bahari. Walikuwa wanafunzi wengi sana wamekaa katikati ya meli, lakini hawakuweza kujisaidia peke yao. Lakini walipomwamsha Yesu, wakamwambia Yesu, tunazama. Yesu aliponyoosha mkono wake katikati ya mawimbi, bahari ilikaa kimya, wakaweza kuendelea na safari yao. Kuna mawimbi unaweza kukutana nao katika maisha yako, safari yako ikawa imekwama, lakini unapomweleza Yesu, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi. Hebu
Ni kimbilio kwa wababa, ni kimbilio kwa wadada, ni kimbilio kwa wakaka, kwa watoto. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ndio utuponyaye na mashaka na hofu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasogea mbele zako Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, tukijua ya kwamba katika wewe tuna nguvu, katika wewe tumejazwa haki na utakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunajua hakuna hukumu juu yetu. Tapaswa kukushukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu tumekusanyika asubuhi hapa, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ni kusanyiko la milele, sio kusanyiko la muda mfupi. Nasi tunakuinua katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Uwe sababu ya sifa, uwe sababu ya shukurani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ushukuriwe wewe peke yako e Bwana. Tunapokusanyika mfalme wa falme, tunapokwenda kulisikia neno lako, tunalisikia neno lako lenye nguvu, lina nguvu kuliko mashaka, lina nguvu kuliko hofu, lina nguvu kuliko magonjwa ya aina yoyote, lina nguvu kuliko targeting za aina zote za adui wa msalaba. Katika jina la Yesu Kristo tunaliinua jina lako e Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Katika wewe tuna nguvu, maana uliwaambia wana wa Israeli, asiye na nguvu aseme ya kwamba ana nguvu. Tuna nguvu katika wewe, maana Mungu wa Isaka na wa Yakobo umekuja kufanyika nguvu kwetu. Roho Mtakatifu, mwalimu wa Agano Jipya, neno ukasimike ukweli ndani ya mioyo yetu. Simika ukweli wa nguvu zako ndani ya mioyo yetu. Simika nguvu zako na uwezo wako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote cha adui, chochote cha adui wa msalaba tunakiamuru, tunaamuru saa hii, vunjika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vunjika katika jina la Yesu Kristo. Mawazo mabaya, kiburi, vunjika, ondoka katikati yetu. Tunavikwa unyenyekevu na Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kiburi sio sehemu yetu na sio sehemu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana wa majeshi, na watu wote tuseme amen. Sema ameni kubwa. Waraka wa Paulo kwa Wakolosai mlango wa pili mstari wa kwanza. Waraka wa Paulo kwa Wakolosai ule mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Wakolosai mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Wakolosai mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Amen. Tukae watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa mvua, na askofu alikuwa ametuma ujumbe ya kwamba leo tumshukuru Mungu kwa sababu ya mvua. Tulimuomba atupe mvua na sasa ametupa mvua za kutosha karibu maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania, na sasa mambo yanakwenda kubadilika. Sasa naona na watu wamekimbilia shambani, na neema ya Mungu ituwezeshe. Tunaona pia mvua inazidi, kama vile watu wengine wanashindwa kuingia shambani, na ukipalilia majani yanakufuata nyuma kwa sababu hayafi, kwa sababu mvua ni nyingi. Lakini anyway, tukimbilie shambani tuoteshe, kwa sababu kwenye mvua kuna mabaki kuliko kiangazi, angalau kuna mabaki. Nataka nizungumze na kanisa la Mungu la Wasso kuhusu ujumbe fulani ambao nilikuwa nao pale Loliondo, lakini nimeona pia nishirikiane na ninyi ujumbe huu kwa muda mfupi, alafu baada ya hapo neema ya Mungu ikuwezeshe kwenda kuutendea kazi, maana maandiko yanasema tusiwe wasikiaji tu wa neno, lakini tuwe watendaji.
Hiyo nataka nikuulize swali tu. Inaweza ikawa ninakuuliza hivi isiwe na maana kubwa kwako, lakini utakuja kuona maana yake. Nakuuliza tu swali kwamba kwa nini unakuja kanisani? Inaonekana kama swali ambalo halina mantiki. It's not a logical question. Lakini mimi nakuuliza tu, kwa nini unakuja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuja kanisani? Nini lengo lako la kuja kanisani? Ninajua unasema tunakuja kuabudu, na ni kweli tunakuja kumwabudu Mungu. Na kumwabudu Mungu ina mambo mengi ndani yake. Lakini basi hilo ni la msingi kujua ya kwamba tumekusanyika kwa kumwabudu Mungu. Hilo ni la msingi sana. Tumekusanyika hapa kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini ibada ni nini? Ibada sio kukusanyika tu, maana kuna mikusanyiko mingi, lakini sio kila kusanyiko ni ibada. Kuna kitu kinachofanya kusanyiko kuitwa ibada. Watu wanaweza kukusanyika mahali kwenye nyumba inayoitwa ya ibada, lakini hawaabudu humo ndani. Tunaposoma maandiko matakatifu, tunaposoma kwa habari ya wana wa Israeli, tunagundua kwamba si kila wakati walipokusanyika mbele za Mungu, Mungu aliwakubali kama waliokuja kumwabudu. Wakati mwingine Mungu aliwakataa na kukataa na sadaka zao. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kukusanyika kwenye nyumba inayoitwa ya kuabudia kama jengo hili, hilo linawezekana kabisa. Lakini kuna uwezekano kusiwepo na ibada, ingawa watu wamekusanyika kwenye nyumba ya ibada, huku kusanyiko lenyewe limebatiziwa jina ya kwamba ni kusanyiko la kuabudu. Kwa ni muhimu kuelewa ibada ni nini na kwa nini tunakusanyika kama Wakristo. Kama maandiko yanavyosema, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi kwa wengine. Muhimu sana kukusanyika pamoja kama Wakristo kumwabudu Mungu. Sasa ibada maana yake ni kwamba ni itikio ni itikio la moyo unaotambua uwepo wa Mungu aliye wa kweli. Kwa hiyo unachofanya kwa nje ni itikio ya kutambua. It is a deposition of your heart. Mwelekeo wa moyo unaotambua kuwepo kwa Mungu na hatimaye kuamua kumtegemea, kumsifu na kumshukuru. Kwa unapokuja kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu, kumtegemea Mungu, ni matokeo ya moyo. Kama si itikio la moyo, basi yanaweza akaishia kwamba ni matendo ya nje ambayo hayasadifu moyo. Yesu Kristo aliona hili na alishangaa kwa Wayahudi, akawaambia, ninyi ni watu wa ajabu, kwa sababu mnaweza mkasema kitu kwenye vinywa, lakini mioyo yenu ni tofauti kabisa. Na mimi nataka wana wa Wasso tunapokusanyika hapo, ni matokeo yaliyozaliwa na unyenyekevu. Tumetambua Mungu yupo, anaitwa Jehova, tunamwabudu katika Kristo Yesu, kupitia Kristo Yesu, na ya kwamba yeye ni Alfa na Omega. Kabla yake, sawasawa na Isaya alivyosema, kabla yake na baada yake hapakuwa na mwingine zaidi yake. Na kwa sababu tumetambua ya kwamba ametupenda, sawasawa na Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tukaitika. Kwa ndio maana unatuona tuko kwenye ibada tumevaa, ndio maana tuko kwenye ibada tunamsifu Mungu, ndio maana tuko hapa kwenye hili kusanyiko na tunatoa na sadaka. Ni matokeo ya kutambua kwa neema yake ya kwamba yupo na anastahili kuabudiwa na anastahili sifa na anastahili kutegemewa. Haleluya. Mungu asifiwe. Kwa wakati wote tunapokusanyika, hicho ndicho kinachotukusanya, ni matokeo. Vinginevyo ni rahisi kukusanyika nje. Na juzi nilipokuwa nahubiri mahali, haleluya. Na mimi nataka nikukumbushe kabisa, niliwaambia watu juzi, ukija kwenye ibada ukakosa lengo, na ni muhimu watumishi wakumbushe lengo la kukusanyika. Pamoja ni kwamba ni matokeo ya Itikio la moyo wa mtu unaotambua kuwepo kwa Mungu aliye hai na Mungu wa milele aitwaye Jehova Shama, ambaye tunamwabudu katika Kristo Yesu. Pamoja na hayo, ukikosa kwa nini uko kwenye ibada, utabuni sababu yako. Utaanza kubuni sababu yako. When you lose a purpose, you will create on yourself. Unatengeneza kwako binafsi. Hata vile kama uko kwenye kwaya, ukianza kukosa lengo la kwaya kuwepo, unatengeneza sababu yako, na ile sababu yako vyovyote vile ni sababu ya hasara. No, unaweza ulizwa hata na wenzako, mbona umechelewa kwenye ibada? Hakuna mtu aliyenileta. Sasa kama hakuna mtu aliyekuleta, mtu anaweza akasema hivyo. Kule kwenye ushirika nilikotoka tuliweka taratibu, tukasema mtu akitaka kuimba kwaya andike barua. Andika barua. Ile kamati ya kwaya ya nidhamu na nini na uongozi wa kwaya wakae wajadili, huyu anayetaka kuimba na sisi ni mtu wa namna gani? Kwa sababu ni rahisi kumuingiza mtu kwenye kwaya akasababisha kwaya nzima mnaimba mwaka mzima hamna anayewaelewa, kwa sababu anajulikana kabisa ni mwizi mkomavu, anajulikana kabisa ni mvurugaji. Kwa hiyo hata mnapoimba ni mnakera, yani mnakera badala ya kuwafundisha watu injili kwa njia ya nyimbo mnakera. Unaona, wewe mbona umechelewa kwaya? Kwani kuna aliyenileta? Nimekuja mwenyewe. Mami, yani on that day utaondoka. Ukaimbe kwenye ukoo, ukaburudishe kabla ukoo hawajaanza kikao, unaweza kuburudisha kule. Huwezi kusumbua watoto wa Mungu kiasi hicho. Unyenyekevu. Ukishindwa unyenyekevu katikati yetu, ni mbaya sana. Mungu atusaidie. So vile unaweza kuja kanisani, kuna watu wamekuja kanisani na wamekosa lengo kwa nini tunakuja kanisani. Na kwa sababu hiyo wanatengeneza sababu zao. Zile sababu wanazozitengeneza inaweza ikawa ni hasara na ni hatari kwa kusanyiko la Mungu. Wakati mwingine mtu anaweza akawa kazi yake anayofanya ni kushindana, kupingana, ana vikao vya nyuma ya nyumba visivyo rasmi. Ninyi mkikaa kwenye mtaa mseme twende hivi, yeye ana kilingi chake chini ya migunga ya kusema hapana, hatuendi hivi, tunakwenda kwa namna hivi. Mkisema tupige nyumba rangi, anakuja na sera nyingine. Yaani kwa sababu tu amekosa kwa nini yuko kanisani. Ni muhimu kukumbushwa kwa nini tunakusanyika, maana ukikosa lengo, kusanyiko limekuwa la bure kabisa. Waisraeli walifika mahali wanaleta na sadaka mbele za Mungu, lakini mioyo yao iko mahala pengine, ndani mwao kumejaa dhuluma. Na Mungu akasema ya kwamba mimi sikuwa nahitaji sadaka tu, sadaka hizi saa hii imekuwa kama takataka, na wahitaji ninyi kwanza kabla ya mambo mengine. Haleluya! Wow, ngoja nikukumbushe Bwana. Unakumbuka vile tunapomaliza ibada huwa tunaimba wimbo gani? Salamu. Imba kwa makini na usikie unachokisemaga mwishoni mwa ibada. Imba tu kwa makini usikie. Salamu. Toa sauti. Vyote ni kitu gani? Hata kwa nini umefanya hivyo? Woo! Wow! Ndio ibada hapo ndio tumemaliza ibada, tumeeleza chote tulichokuwa tumekuja kufanya. Yaani tumejumulisha kwamba tulipokuwa tunaruka, tulipokuwa tunainama na kuinuka, tulipotoa sadaka, tulipofanya 1 2 3, yote ilikuwa ni kwamba ndicho kitu cha thamani tulichokuja nacho. Na angalia kwenye hiyo nani, hakuna jogoo lako, hakuna kitu ulicholeta kingine, yani hakuna kingine. Imelenga mwili wako, moyo wako na mawazo yako. Msalaba umeshughulikia haya mambo. Hii nyingine inaitwa sarafu, sijui umeletea 10,000, ni nzuri kabisa, ni sadaka kwa Bwana Mungu anaiheshimu. Lakini kumbuka ya kwamba ni kumshukuru Mungu. Ndio maana kwenye kanisani kwetu tunaleta shukrani yetu kwa nani? Kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu. Lakini hasa hasa nimeleta kile ambacho umekifia msalabani. Nimekileta kile ambacho kilikufanya uende msalabani. Hujaenda msalabani kwa sababu ya majogoo wala ng'ombe wala mbuzi wala kondoo. Umeenda msalabani kwa ajili yangu. Kwenye ibada maana yangu kubwa ni hii. Mimi ndio yule ule ninunua, nimejileta. Amen. Sijaja kwenye ibada kuendesha vikao ama kuleta vurugu ama kuwasumbua watu wengine akili. Hapana, nimekuja na hiyo ndio heshima yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Usikosee wakati wowote. Ukikosea unaanza sarakasi nyingine. Ukikosea tu lazima uanze sarakasi nyingine humu ndani. Yaani lazima tu uanze kutukera, hiyo haikwepeki. Sasa lazima uje na sera. Mtu mwingine anakuja na sera za ukoo, ameleta ukoo ndani ya kanisa tayari. Mwingine kaleta ofisi yake jumla jumla na kompyuta yake na kila kitu na migogoro ya ofisi yake huko ukoo ndani ya kanisa. Mwingine naye kaja na mgogoro wake wa mifugo na ng'ombe waliokuwa nakufa kaleta humu humu. Hatutaelewana. Lazima tubaki kwenye lengo lile, kwa nini tunakuja kwenye ibada. Haleluya. Mungu asifiwe. Pamoja na kwamba tunakuja kumwabudu Mungu, zingatia mambo yafuatayo unapokuja kwenye ibada. Na ndio na si watumishi, unapokuja kwenye ibada unamwabudu Mungu, lakini tuna lengo fulani. Kuna mahali tunataka tukufikishe. Tunataka tukukumbushe kipaumbele cha maisha. Kipaumbele cha maisha. Wewe unakafanya kazi wapi huko? Una mambo mengi huko, unaweza mambo mengi unayoingiza kichwani. Let me maybe uko ofisini unafanya kazi, uko kwenye mashamba unalima, uko darasani unafundisha wanafunzi, unaweza kufanya hayo mambo yote. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta ya kwamba mambo mengi kwenye moyo wako yanaweza kashifti lengo. Unapokuja kanisani, lengo la mtumishi ni kukurudisha, kukukumbusha kipaumbele, ili haya mambo mengine yanayokusumbua huko ofisini na nini yasije katawala moyo wako yakakuhamisha na parapanda ikalia tukakupoteza kwa sababu ya mambo mengi. Imagine wewe ni afisa mtendaji, unakimbizana na mtu ambaye shule iko pale na hataki kumpeleka mtoto. Naanza kukimbizana na mtu alafu ana kichwa kizima. Wewe unaanza kumkamata eti hataki kumpeleka mtoto shule, na shule iko shule, milango iko wazi, madawati yapo, hajaambiwa atalete dawati. Mambo ni mengi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo unapokuja kwenye hili kusanyiko, tunafanya kazi ya kurejesha, tunafanya restoration ya ufahamu wako. Kwa nini uko duniani? Tunakukumbusha kwa nini uko duniani. Usipoteze ile kwa never lose your purpose katika unapokuwepo duniani. Ndio maana ya kuwepo kanisani. Amen. Unaweza ukawa na mwanaume ambaye anakusumbua mpaka unaambiwa hujambo, unasema marahaba. Yaani amekusumbua, yaani amekuchosha. Unapokuja kanisani, we are going to do a restoration, kukurudisha mami, pamoja na hizo sarakasi za nyumbani. Lakini unapokuja hapa, wacha tukukumbushe kwa nini uko duniani. Wacha tukulete tena kwenye lengo. Usiishi hapa kwa hasara. Wewe una cheo gani, uko wapi? Ni Mkristo mwenzetu, ni kiungo katika mwili wa Kristo. Once ukija hapa, tunalenga kukurudisha kwenye line. Hayo mambo ya kufokewa kwenye ofisi, umefokewa na waziri, sijui umefokewa na mkuu wa mkoa, hayo yote this time tunataka uforget hapa, tunakukumbusha kwa nini uko duniani. Haleluya. Na tunakutangazia kwa jina la Kristo Yesu ya kwamba hata kama kuna mambo ameenda vibaya, hajaenda kama ulivyokusudia, tunakutangazia kwamba bado liko tumaini kwa Mungu tunayemtumikia. Haleluya. Mungu asifiwe. Jambo la kwanza unapokuja kanisani, kama nilivyosoma, unaona maombi ya Paulo. Umeona maombi ya Paulo kwenye lile neno nililosoma? Maombi ya Paulo ni maombi ya muhimu sasa hivi kwa kanisa. Paulo haliombei ili kanisa la Kolosai ili waende mbinguni. Anawaombea ufahamu. Anawaombea utajiri wa ufahamu. Efeso 1:3 anasema ahimidiwe nani? Mungu aliyefanya kitu gani? Aliyetutajirisha kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Utajiri mmoja wapo ulioko kanisani ni ufahamu wa kweli. Wakati mwingine tuko kwenye ibada ambayo tutafanya matendo tukionekana kama vile tunaonekana kama vichaa, kama vile tumerukwa na akili. Ni kwa sababu wanaotutazama na kufikiri tumerukwa na akili kwamba haiwezekani uache shughuli zako uje ukae hapa na kutoa na sadaka na kurukaruka na kupiga makofi hapa na kuimba nyimbo, sijui ufungue wimbo namba fulani hivi, unakuja kukaa na digrii zako sijui na kitu gani sijui na umaarufu wako. Mtu anaweza kaona kama vile you are lose, yani unapoteza muda wako. Lakini kinachokufanya uje hapa Jumapili hii na Jumapili ijayo na hata katikati ya wiki ni kwa sababu umetajirishwa ufahamu dunia haina. Haleluya. Kuna ufahamu unaotoka juu. Paulo anasema sisi hatuneni hekima wanaonena waitawalao dunia hii. Amen. Sisi tuna ufahamu uliotoka juu kwa msaada wa Mungu. Huu ndio utajiri. Paulo anasema ya kwamba nawaombea ili mpate utajiri huu wa kufahamu kwa hakika. Nini siri ya Mungu? Nini siri ya Mungu? Kristo Yesu. Kristo Yesu ni siri, na ndio maana sio kila mtu aliyemwamini. Wengine mpaka wamefundishwa darasani ya kwamba hata usilitaje hilo jina. Kuna jamii zingine wamefundishwa hata kumwamini Kristo Yesu usimwamini.
Lakini sasa wewe unamwamini Kristo Yesu kwa sababu neema ya Mungu imekufanya kujua kisichoweza kujulikana kwa akili za kawaida. Hakuna degree hata PhD level of education inaweza kumfanya mtu amtambue Yesu Kristo. Ni yeye mwenyewe anakuja anagonga mlango, anafungua, anakutia ufahamu uliotoka juu. Wacha na hii maarifa ya dunia, kuna tofauti ya maarifa na ufahamu. Anakupa ufahamu utokao juu, unaanza kumwamini na kumfuata. Na unafika mahali kama wenzetu alivyofika akasema it is okay, kama ni kuniua niue, lakini Kristo simwachi. Kwa sababu amejifunua kwangu, amejidhihirisha kwangu ya kwamba yupo. Hii sio propaganda, yupo. Haleluya. Mungu asifiwe. Na kanisani lazima udhihirishiwe yupo, maana kuna watu wengine wanamfahamu Yesu wa historia. Tata lazima ifike mahali Mungu mwenyewe pointi zangu zipo. Ngoja, kwa sababu hata na hivyo muda wetu ni mfupi kama poa ya Mwafrika. Ngoja. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kukua katika ufahamu, tunalenga ukue katika Kristo Yesu. Wakati Petro anaandika waraka wake wa pili, sasa fungua waraka wa pili wa Petro 3:18. Waraka wa pili wa Petro kwa watu wote 3:18. Wow, hongereni sana, hongereni. Good. Good, good, good. Wengi sisi ni watoto wa Mungu. Waraka wa Petro kwa watu wote 3:18. Utaona kile kitu ambacho kimeandikwa. Mama hujapata tu. Na usije ukafungua Agano la Kale. Huu ni waraka gani wa Petro? Wa pili 3:18. Hiyo mstari wa mwisho. Naomba nisome. Ngoja nisome wasikie. Thank you very much. Anasema namna hivi, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Acha niishie hapo tu. Kuweni katika nani? Kumjua nani? Kuweni katika neema na katika kumjua nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Hii sio kuweni muende mbinguni. Kuna umuhimu wa wewe kukua na kuongezeka katika ufahamu wa Mungu. Maombi ya Paulo ni kwamba hawa watu waendelee kutajirishwa ufahamu. Unapokuja kanisani tunalenga utajirisho ufahamu katika Kristo Yesu. Maandiko anasema tukue kutoka uchanga kuwa watu wazima. Kwa sababu kuna wengine ambao bado ni wachanga kwa maana ya ufahamu wa rohoni, ufahamu utokao juu. Kwa maarifa ya dunia hii wanazo za kutosha. Inawezekana una elimu kubwa, lakini kwa habari ya ufahamu wa Mungu ni kitu kingine. Mungu atusaidie. Ni kitu kingine. Unapokuja kanisani, lengo mojawapo, na ndio maana tunataka uje na notebook kama hii ya kwangu, uje na kalamu, uje na vitabu vyote, ili upate kukua katika ufahamu wa Mungu. Kwa sababu dunia hii kama ukui, kuna upepo wa elimu unaowachukua. Na mimi sasa ni aibu Mkristo anayesali Wasso ifike mahali tumesikia kuna tapeli kaja kambeba kwa mafundisho ya uongo. Ni muhimu kuwa imara katika mwamba ulio imara, Kristo Yesu. Hata kama sisi wanadamu tunaonekana kama watu wadhaifu, lakini ifike mahali julikane ya kwamba sisi na udhaifu wetu angalau tumesimama kwenye mwamba usiotikisika. Haleluya. Tujijenge kwenye mafundisho ya kweli. Wala unapokuja kanisani, tegemea kujua kitu kitakachokupa ufahamu mkubwa. Anyway, unaweza kukaa kanisani hivi hivi tu katika hali ya kawaida, usitafute ufahamu wa kimungu, lakini nakuhakikishia mbele ya safari kuna mambo yatakutokea, hutakuwa na majibu. Leo uko comfortable zone, uko unajisikia vizuri, unaondoa nyosha goti, hakuna shida yeyote. Lakini saa hii itakapokuja kindumbwe ndumbwe kikija kikakukuta kwamba huna ufahamu wa kutosha, hiyo ndoa inaenda kwenye juu ya mawe. Kuna mambo Biblia inasema hivi, yanaweka wazi, tukikua tunapunguza uwezekano wa kubebwa na upepo wa mafundisho ya uongo. Haleluya. Unaweza kuwa unafanya kazi ofisini, mwaka jana 2021 mambo yalienda vizuri. Tunazungumza eti hapa. Lakini mwaka huu 2022 mambo yanaweza siende kama yalivyokwenda mwaka jana. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo adui anaweza kaintroduce kwenye maisha yako kama una ufahamu wa Mungu. Unaweza ukabebwa na hayo mambo ukatoweka milele. Mungu atusaidie. Tunategemea kwamba asiweni kwamba una miaka mingi kanisani, tunategemea kwamba ufahamu wako unaongezeka.
Kutoka level moja hadi level nyingine, kutoka ufahamu huu mpaka ufahamu mwingine katika Kristo Yesu. So unapokuja kanisani uwe makini, ukibahatika kumpata mtumishi anayekufundisha ukweli, shika huo ukweli, andika, nenda nyumbani, make meditation. Endelea kulitafakari hilo neno likae ndani mwako kwa wingi. Maandiko yanasema neno la Kristo likae kwa wingi. Paulo anawaandikia Wakolosai katika ule mlango wa 3, kama sikosei mstari wa 17 au 16, anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Mungu atusaidie. Wacha kuwa Mkristo ambaye anasema mimi siko spiritual sana, mimi sio mtu wa kiroho sana, mimi ni anyway, mimi haya mambo ya maombi, haya mambo ya kilokole, mimi ninajua kitu kimoja. Utakapowekwa kwenye 18 utasahau maneno yako unayosema wapiga kelele. Saa hii unawaita wenzako wapiga kelele kwa sababu hujaingizwa 18. Wenzako walikuwa na kiburi kuliko wewe kuhusu mambo ya kiroho. Walijifanya wana religious, watu wa dini, watu wa dini. Mimi ninakuonya kama mchungaji, nimekutana na watu wanaolia, walikaa kanisani miaka mingi, hawajatafuta ukweli, wakulia ukweli. Wakati mbaya ulipokuja uliwakuta hawana maandalizi yeyote. The moment umebarikiwa kuingia kanisani, tafuta kukua na kuongezeka. Wacha kukaa tu ili mradi umekaa unaitwa uko tu kistaarabu. Ustaarabu ni muhimu, lakini kuwa katika Kristo Yesu. Ninataka nikienda kwenye halmashauri, nikimkuta Mkristo wangu nimkute full of understanding, ni mtu anayeelewa, amejaa ufahamu wa Mungu na amejaa na upako wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hai. Leo tumepewa wimbo kwenye kalenda namba 403. Bahati nzuri tuliimba ile wiki nyingine. Simna, alafu kuna watu bado wananishangaa. Mimi ni mweusi lakini sio peke yangu. Naomba kwanza upunguze hilo. Inaniuma miaka 7 ijayo nikukute brother, kuna vitu vinakuhenyesha za kipuuzi tu. Vitu vya kipuuzi tu, na umekaa kanisani, ni umekaa chini kwenye kiti, mimi nakufundisha, alafu nikukute mwaka kesho unapeleka kutafuta, sasa unashikilia kaptula. Maisha nakupeleka kutafuta. Why so? No, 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 no. Nataka nijivune kwa sababu ni wewe. Haleluya. Kwa sababu barua ya mchungaji, barua ya mwinjilisti popote ni wale wa Kristo wake. Kama ni wachovu, wanadhihirisha hata mtumishi wao ni mchovu. Kama mtu yuko hapa na sali Wasso miaka ya kobe, lakini hata kukemea pepo la kikojozi hawezi. Hii ni aibu. No, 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 no. Kuna mambo mengine kwenye ofisi sio utaalamu. Mambo mengine ni kuita moto wa Mungu upite na kulamba yote. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe. Mambo mengine sio hivi. Mambo mengine ni ngumi moja, knock one, one knock out. Haleluya. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Sihitaji watu wachovu. Mimi unakaa hapa, eli mwakani unakuja kuniambia mtumishi, nimekuja kwa sababu kuna vitu vinatembea tumboni. Vinatembea, wewe tumbo lako limekuwa uwanja wa toyo. Ulikuwaga wapi? Tunataka Waluteri na sio Waluteri tu. Tunataka Wakristo in the moment Mungu amewaruhusu kwamba wamekaa kanisani wamefundishwa, ni full of understanding, knowledge iko juu, wanaelewa mambo. Uwezi, haleluya. Huwezi kuwadanganya hata siku moja. Hakuna upepo wa nabii wala mtume utakaowabeba. Wako standby. Inaitwa bendera chuma, mlingoti chuma. Hakuna upepo utakaowapindua. Labda uje uniambie mtumishi, tusaidiane maombi kwa sababu kuna mambo magumu kwenye maisha yangu, tusaidiane. And nitakuwa ready kwenda mlimani nikaacha kula kwa sababu yako, kama Mkristo wangu uvuke. Lakini sio unakaa kama beacon. Niombe. Mimi kuna mmoja amemwambia mke wangu, naomba tuombe kwa sababu kuna mambo magumu kwenye maisha yangu. Mke wangu akakubali, sahi alikuwa msichana. Akamwambia sawa, mimi niko tayari kufunga na wewe. Kesha anampitia mwenzake, yaani yule mwenye shida anamkuta na ugali kwenye sufuria. Mami, imekuwaje tena? Yaani hata yule anayeomba msaada anapiga ugali. Aliomba msaada ameacha kula. Ni kweli kwambie Bwana, hii dunia hapa sio kwetu. Ujue tunapita mahali pa watu, tuko ugenini. Biblia inasema hivi, katika muda mfupi tulionao duniani tutembee kwa unyenyekevu. Akili, ufahamu wa Mungu kufanya utembee. Usije ukaparalyze bila sababu. Usije ukakosa kazi kwa sababu ya wajinga wanaoitwa washirikina. Usije ukamkosa mume wako kwa sababu ya wajinga wanaoitwa washirikina. Tunaye Mungu mwenye nguvu kuliko Kitu chochote. Haleluya. Wacha kuchekesha kutwa mimi. Mimi mkuta mtu mmoja, dada mmoja haombi. Pale mtu haombi, tunatembea nyumba kwa nyumba. Nikamwambia mbona wewe huombi? Mbona huendi kwenye ibada? Akaanza sababu zile, maana watu wana Kiswahili ndefu, imepinda kama dawa ya umbu ile ya zamani. Nikamwambia wewe. Nikamuuliza, wewe kwa mume wako mko wangapi? Kwa mume wako mko wangapi? Akasema niko peke yangu. Nikamwambia wewe nisikilize sasa. Mtakapokuwa wawili utakuja kwenye ibada, ndala huku ni bluu na huku ni nyekundu. Hata hujajua umevaa ya mtu mwingine, utajua saa hiyo, unakuja kujua mbele ya mtumishi. Mimi nimemkuta mama mmoja pale mtu wa umbu, amegeuza t-shirt nje na ndani, wala hata hajui. Hajui hata amegeuza nguo. Zile nyuzi zinafanya hivi kwa nje. Hajui. Inaitwa changanyikeni mchana, anachanganyikiwa mchana. Ndio ile hujambo mara hapa, oh samahani si jambo. Hakuna. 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 Hapa sio misioni. Ni watu ambao wana msaada. Ndio unataka msichana mmoja akitoka hapa mdogo mwenye miaka 18, tukampeleka sehemu hakuna Ukristo. Baada ya miaka 10 tukuta kwamba kuna atmosphere imebadilika. Kwa sababu ameenda kukaa na mtu pale. Ngoja, muda unaenda. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini unakuja kanisani? Kwa hiyo ili ya kuja kanisani hujajiandaa, huna notebook, huna nini. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unajiandaa kutuletea matatizo mbele. Kuna matatizo mengine elimu haitoi, yana nature kwenye ulimwengu wa roho. Nimemkuta mwanajeshi mmoja pale Tabora, hajatembea miaka. Nikimgusa magoti haya mawe, hii na vikombe vya magoti yamenyonyeka, yameisha. Mama yake akasema shangazi yake huyu mtu, baba yake, sijui nani yake, wote walikufa hivi, wanaanza tu kufa mwili kuanzia hapa kwenda chini, alafu akili inaharibika ndiye anafariki. Kwa hiyo tukamkuta huyo baba, hata akili zimeanza kuhama, hamna. Kwa hiyo ni pepo linaloshughulikia kizazi, haijulikani imeingilia mlango gani. Okay, ni wa dini nyingine. Na mimi nikamwambia ngoja, Kristo tunayemhubiri sio sarakasi, sio habari ndefu tu isiyokuwa na nguvu. Wacha tukuonyeshe Kristo tunayemhubiri yupo. Nikashika yale magoti na vijana tulienda nao. Tulienda vijana wa Mwibaro kama 40 hivi. Ni vijana wadogo, wengine wako shule ya sekondari, wengine wako form 2. Walihubiri injili tukabatiza watu zaidi ya 70. Na Askofu Kisiri tulibatiza. Unajua yule mtu usiku akaamuka akaanza kutembea ndani. Hata mamake alijua ni kitu gani kinatembea ndani ya nyumba. Tulimwacha anatembea, mtu aliyesaulika kutembea. Ninazungumza namna hivi. Wewe saa hii ninapokufundisha kanisani hutaki kunizingatia, unanitafutia balaa mbele. Uje uniite, mdomo umeenda hapa. Ndio unaniita saa hiyo. Kwa nini unasubiri balaa ya aina hiyo? Kwa sababu saa hii mume wake anakuambia mwaya mwaya mwa mwa mwa. Saa inakuja anakuwa kinyamkera, ni mwanadamu. Anaweza akageuka kuwa kinyamkera. Hilo mjue. Haya, jambo la pili. Hii ni semina fupi ingawa hatujapanga. Jambo la pili, kuandaliwa na kuimarishwa kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Kuandaliwa na kuimarishwa kuwa shahidi wa Kristo. Unapokuja hapa tunakuandaa uwe shahidi. Unaimarishwa uwe shahidi. Sasa hili ni balaa kwa kanisa la leo. Sio KKKT, sio TAG, sio MPCT, sio Roman Catholic, everywhere. Kuna ugonjwa mmoja, ukoma mmoja mbaya ulioingia, ya kwamba watu ni Wakristo wakiwa kanisani, wakitoka hawana ushuhuda. Mungu atusaidie. Tunapokuja hapa, maandiko yanazungumza hivi, kila mwenye mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Shahidi wa Kristo amefufuka. Shahidi wa Kristo anaokoa. Shahidi wa Kristo anashuhudia jinsi Mungu anavyobadilisha watu. Sasa tunategemea kama unafanya kazi benki ya CRDB popote na unaitwa binti wa Kikristo, unaitwa Jennifer, unaitwa Grace, unaitwa sijui Oliver, sijui unaitwa nani, mwanaume ni Douglas, ni John. Ukifanya kazi pale ni mwakili wa ufalme wa mbinguni, Shahidi wa Mungu anayeishi, mwenye nguvu kuliko chochote. Asa nisikilize Bwana, watu wote wanaofanya kazi kwenye hiyo taasisi wana experience amani ya Bwana, kwa sababu mjumbe wa amani wa Mungu wa mianga yupo kwenye hiyo ofisi. Haleluya, Mungu asifiwe. Vile unaenda kwenye ofisi, mimi kuna ofisi ambazo watu wamejaa kishirikina na unaishi kishirikina. Kwa hiyo hata mwanaume wa mtu huko huko anabebwa. Si akili ya kawaida kuchukua mshahara wote na kupeleka kwa mang'aa. Si akili ya kawaida. Ni wale wamekula mkia wa nani? Mkia wa mjusi. Unajua kule Afrika Kusini kuna uchawi mmoja waganga wanachukua mkia wa mjusi, wanakausha, wanakaanga. Inakauka kabisa afu inasagwa. Alafu ule unga wake unaweka kwenye kichupa tu, container fulani inahifadhiwa. Sasa sikilizia, mtu akienda pale anasema ninataka nimshike fulani akili. Hasa kundi kubwa linalofanya hiyo kazi ni wamama, wadada. Anataka kumdhibiti mume wake. Unaona kule ukienda pwani kule Tanzania hii, ukienda kule pwani kuna jamii moja sitaji jina, wanamwambia kabisa binti, kama unataka mume wako umshika akili awe na wewe peke yako, jiandae kulea watoto, maana lazima awe zuzu. Zuzu. Umekula nge? Umeshiba nge? Nikupe chakula nge? Kwisha. Na ndio ile saa ile unasikia, ndio unasikia anapewa taarifa asubuhi siku ya Ijumaa kwamba kesho Jumamosi posa ya fulani inaletwa. Ndiye anapewa taarifa hivyo kwamba kesho dada fulani Grace anaolewa na posa inaletwa kutoka wapi? Shinyanga, Kahama. Na watu gani? Kuna Msukuma anakuja kumuoa. Haya sawa, basi waandalieni wageni. Wewe ndio baba wa nyumba, hivyo ndio unapewa taarifa Ijumaa. Kwisha. Sasa huku na kwenyewe kuna hii unga unapewa hiyo unga. Mtu anaambiwa weka kwenye, nyunyiza kwenye chakula cha huyo mwanaume. Akila wewe mwambie chochote. Kama vile mkia unavyopelekeshwa hivi wa mjusi, ndivyo utakavyompelekesha. Hakuna kitu atakataa. Na ndio saa ile unamkuta mtu amepeleka hela yote mahali fulani, hata mtoto hajalipiwa ada. Na ndio saa ile mtu anamjengea mwanamke nyumba ambaye hana agano naye, anamwacha mke wake anakaa kwenye nyumba haina sentability. Haina sentability. Unamwacha mke wako ambao saa hiyo ukipatikana na ajali yeyote atakaye kutunza mpaka dakika ya mwisho kwenye kitanda ni yeye, hata kama ana makengeza. Unahangaika na mtu kula ambaye akishajua kwamba wewe ni non-function, hana taarifa, hana time na wewe, hutawasiliana na, anajua umepata shoti ya kiuno, anajua utatoka tena, na line ya kwake anaifuta, hataki habari zako, anakublock. Wala mnaona mnaanza kusikitika. Na unajua hata niligundua, angalia nyinyi wa baba, angalieni nyumbani mijusi mingi haina mikia. Sasa mimi najiuliza tu, umeshakula? Najua kama umeshakula. Mbona niangalia kwa huruma umeshakula nini? Mimi sijui. Mimi sijui. Woo! Nisikilizeni Bwana. Tunataka hizo ofisi ambazo zina watu ambao ni maajenti wa shetani. Awepo mjumbe anayesema mimi ni uzao wa Ibrahimu kwa kumwamini Kristo Yesu, na maandiko anasema nitamiliki malango ya adui. Haleluya. Fungua Mwanzo 22:17. Mwanzo 22:17. Mwanzo 22:17. Tunaweza tukatoka hapa tusalimiane. Sasa mtu amekula mkia. Angalieni eti mijusi mingi haina mikia. Sijui imeenda wapi. Angalieni eti kweli mimi nimeona nyumbani kwangu nikasema namwamini mke wangu, nimesema Mwanzo 22. Mama hujafungua hata. Mwanzo 22 mstari wa 17. Anasema hivi, ahadi kwa wale wote ambao ni wana wa Ibrahimu, na si ni wana wa Ibrahimu kwa kumwamini Yesu Kristo. Ahadi inasema namna hivi. Anasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. That is a generation with inakuwa na power ya Mungu. A generation ni ile kizazi kina nguvu za Mungu. Wewe unakuwa mkurugenzi, lakini ni mkurugenzi unafanya kazi za serikali vizuri, Lakini upande wa pili una mkono wa Jehova juu yako. Unaweza ukasema hapa sio mahali pa kuchukuliwa watu misukule. Hata kama ni watu wa dini nyingine, wajue ya kwamba tuko salama kwa sababu kuna mjumbe wa Mungu wa mianga yuko hapa. Ni shahidi kwa mavazi. Hatutatumia nguvu nyingi kukuambia vaa vizuri. Unajua kuna kizazi cha Kainizi, kuna kizazi cha Kaini. Kizazi cha Kaini ambacho wana aina ya mavazi, wana nyimbo zao, wana namna yao ya kuoa na kuolewa. Sio sisi kile, sisi ni kizazi kilichookolewa. Kizazi cha Isaka ambacho baraka, mkondo wa baraka ulifuata, sio mkondo wa Ishmaeli. Mkondo wa Ishmaeli wana baraka za muda, magari za muda, madini na kila kitu. Sisi tuna madini lakini tuna ahadi ya milele, agano la uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kizazi cha Ishmaeli kinafanya bidii sana kwa njia ya mavazi, kwa njia ya display mambo yao ili tuondoke kwenye baraka za milele tuingie kwa sasa. Nisikilize Bwana, sisi ni mashahidi kwa mavazi, kwa lugha, kwa ndoa, kwenye kazi. Haleluya. Mwambie mwenzako jiandae kuwa shahidi. Amen, haleluya. Good, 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 good. Okay. Ngoja Bwana. Jambo la mwisho, kuandaliwa kutumia mamlaka ya ufalme wa Mungu. Unapokuja kanisani, tunalenga kukuandaa ili utumie mamlaka yaliyo kwenye ufalme wa Mungu uliyemwamini. Mamlaka maana yake ni nini? Ni uhalali wa kisheria wa kutumia nguvu ya ufalme husika. Mtu anapofanywa mkuu wa mkoa anakuwa na mamlaka ambayo kikatiba yamewekwa kwenye ngazi ya ukuu wa mkoa. Akiacha ukuu wa mkoa anafanana na mtu yeyote. Akiwa mkuu wa mkoa ana mamlaka ya kisheria. Kwa hiyo ile kwamba ameteuliwa kushika hiyo nafasi na kuapishwa, anaweza kuaccess mamlaka yaliyo kwenye ngazi ya mkoa husika. Na ndio maana hana mamlaka kwenye mkoa mwingine, anaheshima tu kama mkuu wa mkoa, lakini ana mamlaka kutoka nje ya mkoa. Hana yale mamlaka alionayo kwenye mkoa wake. Unapomwamini Kristo Yesu, unapewa uhalali kisheria ya kutumia mamlaka yaliyo katika Kristo Yesu. Mungu asifiwe. Haleluya. Hii sio kupiga simu usiku kwamba kuna kitu kimegusa bati. Nataka unipigie ya kwamba aliyegusa bati hata kaa aguse. Ndio taarifa nataka. Haleluya. Mungu asifiwe. Tumechoka kuwa na watu ambao sisi hatutengenezi watu wategemezi. Tunataka, hakuna mchungaji hana access ya nguvu za kiroho tofauti na wewe. Uchungaji ni ofisi. Lakini kwa habari ya mamlaka, na wewe unaweza kuwa na mamlaka. Haleluya. Maandiko yanaweka wazi katika ile Rumi 16:20, naye Mungu wa amani atamseta upesi shetani chini ya miguu yenu. Hii ni real. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo. Tunataka, mimi nimekutana na waheshimiwa nani, wafanyabiashara nani, watu wa ngazi kada tofauti, lakini mtu anaweza kusimama na kusema ya kwamba okay, mimi kuna marafiki zangu wana hela nyingi nyingi. Mtu ana rumu nyumbani kwake inaitwa rumu ya maombi, ameweka carpet chini na kugaragara mpaka asubuhi. Na ule family wanakuja wanakutana pale afanye maombi. Mimi naomba nikuulize, hivi una ujasiri kabisa kwamba umekuta damu mlangoni kwa ofisi yako? Damu. Nilikwenda pale Mwamile nikakuta kituo cha afya pale, madawa yanaibiwa na mlango hauvunjwi. Mara nyingine unakuta damu imemwagwa hapo mlangoni. Mara nyingine watu wameoga hapo nje. Waliposikia naendesha semina pale, akasema tumtuitieni huyo mtumishi. Nikaenda pale na mtumishi, tuko watumishi watatu. Na wakaitwa wafanyakazi wote, wakakaa. Na mimi nikawauliza swali, wangapi ni Wakristo hapa? Wakanyosha mikono. Karibu 98% ni Wakristo. Nikasema hasara hii yote imesababishwa na hao Wakristo. Wakaanza kunitolea macho kama limao. Hawataki kuamini ninachokisema. Nilikuwa nasema hivyo kwa sababu maadamu yuko mtu anaitwa Mkristo hapa, anayemiliki mamlaka kuliko mamlaka zote, alafu hizi takataka zinafanyika hapa za kishirikina, hii ni aibu kwa kanisa. Ni aibu kanisa, kwenye mahali unakaa leo ukifungua faili kuna mjusi amekaushwa.
Tulikuta kwenye ofisi moja ya usharika fulani wamekausha mjusi akaweka kwenye nani hii ya ofisi ya mchungaji, kawekwa, fungua kitabu, weka mjusi amekauka hivi, weka huko. Ndio maana kule Arusha niliwaambia watu sasa hivi kwenye hichi kizazi chetu, wakati wa maombi yanafanyika usifunge macho, hali ni mbaya. Na ukinywa maji usibakize, maliza ama uache moja kwa moja. Kwa sababu pale nilipotoka usharika Mangata, kuna mchungaji wa usharika fulani sio taja dayosisi fulani, tuko tunaishi naye. Juzi juzi kapigwa sumu hii moja, kimbiza India kakata na roho. Kwisha, pigwa sumu. Tunazungumza, msifanye mchezo na imani ya Kikristo. Saa ile mimi nakuuliza swali kwenye ofisi ya mahali nafanya biashara, kwamba asubuhi ukiamuka kama wale watu wa Mamile, na nikasema tufanye maombi hapa, tukafanya maombi. Baada ya muda akakamatwa mwizi wa dawa, ni Mkristo alikuwa. Haya mambo kwa nini yanafanyika? Na kuuliza, una ujasiri leo kama Mkristo? Tuache kumtegemea mtumishi kwanza. Mimi niko tayari kukusaidia sawa, lakini nakuuliza kama Mkristo, hivi una ujasiri wa kuamka na kukuta damu mlangoni? Na kama ulikuwa unaenda kufagia na kukamua ng'ombe wako au kulisha kuku au kufungulia kuku, unapita kwanza. Unapita kwanza, unasema hizi takataka sio za kunipotezea ratiba zangu, naendelea na ratiba zangu, mimi hainitishi. Kama nimekuta mjusi juu ya meza, wengine wanakuta vitu vya ajabu kwenye meza. Unafungua meza unakuta nyoka kwenye drawer, unavuta drawer, nyoka amekaushwa, yuko hapo. Unavuta drawer unakuta damu zimemiminwa ndani na ofisi zimefungwa, hakuna mahali imefunguliwa. Na anayecheza huo mchezo ni mfanyakazi mwenzenu aliyetoka Sumbawanga. Ndiye anayefanya huo mchezo. Uje kwenda kwenye ofisi mtu anasema ya kwamba nisipompata huyu baba nitemeni mate kwa sababu ya ushirikina wake. Unathubutuje kusema hicho kitu mbele ya Wakristo? Sasa ni aibu tunaye mtu ambaye hajaweza kuaccess kutumia mamlaka ya Mungu. Haleluya. Amen. Na kuuliza eti vipi mambo? Ukienda pale kwenye mahali zizi la ng'ombe lipo, ukienda pale mahali kuku hapo, ukienda ofisini kwako ukakuta damu zimemwagwa. Vipi? So unaanza kuongea lugha za kwenu? Ewe. Nini kitaendelea? Au nakuwa muhanga, mfungwa mstaarabu ambao mlango ukiachwa anaita afande, rudi, meacha mlango, baada ya kutoroka kwenda kwao. Mfungwa mstaarabu. Sitaki nimsikie mtu ambaye amekuja hapa na kutoa sadaka mbele ya madhabahu hii, alafu kesho nakuta takataka zinamhenyesha, takataka za kipepo. Bwana nikwambie, Ibilisi alikuwa na mshale mmoja kama nyuki, akikudunga mshale hana mwingine, labda nyuki mwingine aje, lakini huyu aliyekudunga hana mpaka ikaote. Shetani alikuwa na mshale mmoja umebaki. Kristo akaangikwa, lenga, akailenga, Kristo akachukua yote. Amepigwa kwa ajili yako, unapigwa kwa ajili ya nani? Yaani Kristo amepigwa kwa ajili ya Waladona, Waladona apigwe kwa sababu ya nani? Amna. Mshale mmoja uliokuwepo umekwisha kazi yake. Unashindana na kitu ambacho hakipo. Mungu asifiwe. Amen. 403. La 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 la. Katika neema Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya baba, mama, kijana wa kike na wa kiume, hata mtoto ambaye amesikia neno lako. E Bwana, e Mungu, ulikusudia kutubariki na kutuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba umfahamishe kila mtu aliyoko hapa ya kwamba ana nguvu katika wewe, na kwamba si mnyonge na si muhanga wa matatizo ya kipepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ya kwamba tumepewa mamlaka na mwenyewe umekusudia kupitia msalaba kutuvika nguvu zako. Si tu kutuvika nguvu zako, na unamseta adui wa msalaba chini ya miguu yetu, sawasawa na Warumi 16 ule mstari wa 20. Katika jina la Yesu Kristo, mpe huyu dada ujasiri. Inawezekana amezungukwa na mambo magumu kwenye maisha yake, asijue ya kwamba anaufungua mikononi mwake, ya kwamba anaweza akafungua na akafunga, na akifungua hapa duniani mbinguni kunafunguliwa, na akifunga duniani na mbinguni kunafungwa, ya kwamba ana mamlaka, ana bahati ya kwamba amekuamini, hajakuamini bure, sio mtu akuteseka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wanatishiwa na magonjwa ya kurithi. Mungu mudhihirishie, muonyeshe ya kwamba ana mamlaka ya kuharibu hizo nguvu za giza. Muonyeshe ya kwamba ana mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu. Ni nguvu zote. Uchawi haina kitu juu yetu, maana kwa wazao wa Israeli hakuna uganga wala uchawi juu yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Ukiwa umefunika macho, nataka kusimama na wewe katika ulimwengu wa roho, nyumbani kwako mpaka bafuni kwako mpaka kwenye ofisi yako. Mambo yanayokunyemelea usiyoyajua, yanayotembea sirini, mahali unapofanya kazi, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Nasimama na wewe kwa damu ya mwana kondoo isiyoshindwa, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda mpaka bafuni kwako, chumba chako cha kulala, vunjika nguvu za giza, vunjika moto na ushuke mbinguni, ishuke kwenye hiyo ofisi, iteketeze mpango wowote, nguvu za kishirikina, vunjika nguvu za kichawi, vunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vunjika nguvu za giza, vunjika nguvu za giza, vunjika nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, roho za laana, vunjika roho za kiburi, vunjika magonjwa ya kuparalyze, hakuna kuparalyze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, tunanyunyiza damu ya Yesu. Huyo mtoto wako wa kwanza mpaka wa mwisho tunamfunika kwa damu ya mwana kondoo. Maneno yaliyotamkwa juu yake, maneno yaliyotamkwa juu yake, unabii wa kichawi uliotamkwa juu yake, huo unabii tuna uharibu. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya mwana kondoo, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema hutamaliza kazi kwenye hiyo ofisi, hayo maneno tunayafuta kwa damu ya Yesu. Tuna abort, tuna abort, tuna abort, tuna abort, tuna abort. Make abortion, make abortion ya hilo neno walilolinena, haribu hilo neno. Unabii wa giza, unabii wa kipepo, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Amen. Neno la
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.